It is during Ruto's time we have borrowed 7 trillion shillings. I wonder what you people think about. Can you please tell Musalia, who was my classmate, our country is in a mess. This country, look at these people. They have no food, they have no jobs. Young people are walking around as if they're losing their minds. And then you people are walking around and saying, sijui they shift, sijui SHAF. Ambia Musalia, ambia William Ruto, hiyo SHAF hatutaki. Hiyo kitu ni Adani. Bwana Agoi, mnauza airport ya Kakamega bwana. Mnauza Nairobi. Mnauza Kisumu. Mpaka port ya Mombasa mnauza kuuza. Musalia hawezi kusema kitu. Gentlemen.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya mbunge mmoja kuweza kumsomea Ruto akiwa hapo. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi mbunge mmoja ameonekana kuweza kumsomea Rais Ruto kwa ukali zaidi na kuweza kumwambia mambo mengi ambayo anayafanya si mambo ambayo yana maana. Ameweza kumsomea zaidi na zaidi, kumwambia mambo ya Adani, mambo ambayo yaliumiza Mkenya zaidi na zaidi, na baadaye kuweza kuacha Mkenya akiweza kuumia. Ameweza kumsuta pia Moses Wetangula ambaye ndiye aliyepitisha ile kandarasi ya Adani na kuweza kumwambia Moses Wetangula ni mtu ambaye pia anachangia pakubwa zaidi kuweza kuumiza wananchi ambao waliweza kuwachagua zaidi na zaidi. Basi mbunge huyu ameweza kumsomea Rais Ruto kwa makali na makali zaidi. Akiweza kumwambia Rais Ruto ni mtu ambaye haoni mbele na ni mtu ambaye haoni akiweza kurudi mwaka ujao. Ameweza kuwataja wale watu ambao wanaweza kumwambia maneno William Ruto na kuweza kumwambia aweze kujichunga zaidi na zaidi kwa mwaka 2027 ambapo hakuna chance ama hakuna nafasi yake ya kuweza kurudi kama rais wa Kenya. Mbunge huyu aliongea kwa hasira zaidi ambaye amestua wananchi, na wananchi wameweza kutoa maoni mbalimbali kule mitandaoni. Akimsuta zaidi rais, ameweza kutoa maoni tofauti tofauti, huku wananchi wakiweza kumuunga mkono yule mbunge, ambapo ameweza kuonekana kuweza kumtazamia yule mbunge, ambapo wananchi wengi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti kule mitandaoni, wakiweza kusema mambo ya SHA na SHI ni watu wengi ama ni wananchi wengi ambao hawaelewi maana yake. Huyu mbunge aliongea kwa hasira na haya ndiyo aliyoweza kuyasema to Ruto.
It is during Ruto's time we have borrowed 7 trillion shillings. I wonder what you people think about. Can you please tell Musalia, who was my classmate, our country is in a mess. This country, look at these people. They have no food, they have no jobs. Young people are walking around as if they're losing their minds. And then you people are walking around and saying, sijui they shift, sijui SHAF. Ambia Musalia, ambia William Ruto, hiyo SHAF hatutaki. Hiyo kitu ni Adani. Bwana Agoi, mnauza airport ya Kakamega bwana. Mnauza Nairobi. Mnauza Kisumu. Mpaka port ya Mombasa mnauza kuuza. Musalia hawezi kusema kitu. Gentlemen.
The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. This is now a private sector investment, the same way Keshan here is a private sector investment, the same way Sosian is a private sector investment. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated. And it is important for us as a nation to appreciate that a partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome where we can deliver public services and public goods using the efficiency of the private sector, investment of the private sector, as a way of supporting overall development.
Alionekana kuchochea zaidi upande wa Adani, ambapo ukikumbuka hivi juzi Rais Ruto aliweza kufunga uendelezaji ama project zote ambazo zilikuwa za Adani. Alionekana kuweza kuzifunga zaidi na zaidi. Kumbuka ni hivi juzi Adani alionekana kushikwa na kuwekwa ndani, ambapo inasemekana Rais Ruto aliweza kuzifunga. Mbunge huyu pia ameonekana kuweza kumnyoshea kidole na kusema Rais Ruto aliweza kufunga zile deals si kana kwamba kupenda kwa roho yake, ila alifunga zile deals za Adani kwa maana alisikia Adani ameweza kukamatwa kwa ulaghai upande wa Marekani. Kumbuka Adani ni mtu ambaye alikuwa amewekeza pesa zake humu nchini Kenya ambazo angenunua uwanja wa Jomo Kenyatta Airport, na wananchi walionekana kupinga ile sababu, kupinga uendeleaji wa kununua na kuonekana kumpinga Rais Ruto kwa kiwango kikubwa zaidi. Pia vijana na wananchi walionekana pia kuweza kujitokeza na kuweza kuongea mambo mengi baada ya yule mbunge kuweza kuongea. Vijana walionekana kuweza kujitosa na kukuja kwenye mitandao, wengine wakikuja kwenye media na kuweza kuongea mambo mengi ambao wanahisi kana kwamba Rais Ruto ameweza kuwafinyilia zaidi na kuweza kusema ukosaji wa kazi, basi wizi unaweza endelea uweze kuongezeka zaidi na zaidi. Wameweza kutaja mambo mengi zaidi, wakiweza kumwambia Rais Ruto basi aweze kuangalia vijana na aache siasa za porojo na siasa za kudanganya watu ambao siasa ambazo hakuna. Haya ndiyo aliyoyasema.
I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as
Future yetu, president, umeharibu future yetu. Hatuna future saa hii.
Future ishazidi.
Vijana huku crime imeanza kuincrease saa hii. Watu wako njaa.
Tunaumia.
Tunaumia huku mavijana ground. Crime imeanza kuincrease saa hii. Tunaenda December. Tunataka form. Lazima tutaingia tu ground tuibe. Hiyo kama hiyo ndio form, tutaiba tu. Kama hatuna kiroma, tutaiba.
Yeah.
Uwe, uwe wenye utaua, wenye watabaki wataendelea.
Shazoea
Future yetu, president, umeharibu future yetu. Hatuna future saa hii.
Future ishazidi bana.
Hivyo hivyo.
We Ruto, we kwenye uko. Mabwana umia, watu wanaumia.
Kazi mtaani Tunategea wewe Ruto, wewe.
Watu wanaumia. Hii kazi mtaani tumeregister mara tano. Hakuna kitu hata tumeona. Simu tuko nazo, mnatuambia tuoni message. Simu.